Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, tunawapongeza sana TWIGA STARS kwa kufuzu kucheza WAFCON mwaka 2026 mwezi Machi. Tunawapongeza TFF kwa malezi mazuri ya timu hii. Huko tulikotoka ilianza kujengeka kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wanaume peke yake. Lakini sasa tumeanza kubadilisha shilingi. Sasa shilingi inaanza kuonekana kwa pande zote mbili, kwa wanawake na kwa wanaume. Na bahati nzuri timu yetu ya wanawake inapata mafanikio ya kasi zaidi kuliko timu ya wanaume. Sio kwamba timu ya wanaume inafanya vibaya, hapana, na yenyewe inafanya vizuri, lakini timu ya wanawake TWIGA STARS imekuja na gia nzito. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji wetu, mabinti zetu, mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais yuko na nyinyi wakati wote, anafuatilia, alishawaalika Ikulu mkawa naye, aliwapa maneno yake na ametuelekeza sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia BMT tuhakikishe timu hii haishuki. Tuhakikishe timu hii siku zote iko juu na inafanya vizuri, inafanya uwakilishi mzuri wa taifa letu. Kwa hiyo naomba popote mlipo, wakati wowote, mtembee kifua mbele mkijua kwamba serikali ipo na nyinyi, na nyinyi jukumu lenu ni kuhakikisha sio tu mnacheza vizuri, lakini mnacheza na kufanya ushindani tunaouhitaji ili nchi yetu iendeleze mpango wake wa kutumia michezo kimkakati. Tunataka tutumie michezo kimkakati. Ukisikia kutumia michezo kimkakati sio siasa. Tunataka kupitia michezo tupate watalii kwenye nchi yetu. Tunataka kupitia kwenye michezo tufanye biashara, Watanzania wapate biashara. Lakini tunataka kupitia kwenye michezo nyinyi vijana wetu mpate ajira. Mcheze. Leo hii Masaka anacheza Brighton. Tunataka akina Masaka wengi wakacheze nje. Na hii inawezekana. Na dalili kubwa zimeanza kuonekana. Mimi najua wengi mambo yenu mnayafanya kimya kimya, lakini mimi najua zaidi ya nusu ya wachezaji wa TWIGA STARS timu za Ulaya na sehemu nyingine za nje ya nchi ya Tanzania zinawahitaji. Sasa hayo sisi ndio malengo yetu. Vijana wetu mpate ajira, mpate hela, na mkipata hela msisahau kuja kujenga nyumbani. Lakini pili, tuvutie watu wengi waje Tanzania. Watakuja watakao kuja kutafuta wachezaji, kutafuta vipaji, watakuja watakao kuja kutembelea hifadhi zetu na maeneo yetu ya vivutio vya utalii, watakuja wanaokuja kufanya biashara, watakuja wanaokuja kufanya uwekezaji. Lakini zaidi ya hapo, tutaitangaza Tanzania yetu kama nchi ya michezo, nchi ya mpira. Kwa hiyo mmebeba dhamana kubwa. Mnapovaa hizo jezi zina bendera ya taifa, manake mmewabeba Watanzania wanawaangalia nyinyi.